Kuhusu hoja hizi mbili ambazo zimewasilishwa mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu cha kidogo cha 4 cha kwanza kipengele A cha sheria ya bajeti sura ya 439 pamoja na kanuni ya 113 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025-26 pamoja na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2025-26. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mpango wa taifa wa mwaka 2025-26 ni mpango wa mwisho katika mfululizo wa utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano wa 2021-22 kufikia 2025-26 uliobeba dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imefanya uchambuzi wa kina wa mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa mwaka 2025-26 pamoja na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2025-26 kama ilivyowasilishwa na serikali na kutoa ushauri wake. Nyaraka zilizotumika kwenye uchambuzi wa kamati ni kama zinavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Taarifa imegawanyika katika sehemu 10 kama zinavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipekee kabisa naomba nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hatua za makusudi na za kibunifu alizochukua katika kutekeleza miradi kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi. Pongezi hii naitoa baada ya kamati kufanya uchambuzi wa kina wa utekelezaji wa miradi na matokeo chanya yanayoonekana kwa uwekezaji katika bandari, reli ya SGR na bwawa la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inanikumbusha msemo wa kiongozi aliyekuwa mke wa rais wa Marekani, Michelle Obama. Aliwahi kusema, "The best revenge is success and hard work. You don't have to say anything to haters." Hili limethibitishwa na Mheshimiwa Rais kwa sababu wote ambao hawakupenda tufanikiwe katika uwekezaji wa bandari, nafikiri leo wanaona aibu kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa yote ya kamati iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mapitio ya hali ya uchumi. Uchambuzi wa viashiria vya uchumi jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na takwimu za mwenendo wa ukuaji wa uchumi wa dunia, kamati inatoa ushauri ufuatao kwa serikali: kutumia fedha zinazotokana na mwenendo wa uchumi wa dunia kwa kuongeza uzalishaji wenye tija wa mazao ya kilimo, viwanda, madini na utalii kwa lengo la kuongeza mauzo ya nje ya nchi, na pia kuongeza ufanisi na utendaji kazi wa uchukuzi na usafirishaji ili kulinda ushindani wa kikanda. Mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia mwenendo wa mfumuko wa bei, kamati inatoa ushauri ufuatao: Serikali kuiwezesha kifedha mamlaka ya hifadhi ya chakula nchini NFRA pamoja na bodi ya nafaka ya mazao mchanganyiko CPB ili ziweze kuhifadhi akiba ya kutosha ya chakula na hivyo kudhibiti mfumuko wa bei. Ushauri huu unatokana na tahadhari iliyotolewa na mabadiliko ya tabia nchi yanayoweza kuathiri shughuli za kilimo kwa mwaka 2024 na 2025.
Na serikali pia kuchukua hatua stahiki kupunguza mfumuko wa bei kutokana na tahadhari ya kuongezeka kwa bei za mafuta katika soko la dunia ambayo ongezeko litakuwa kwa asilimia 0.9 sawa na dola za Marekani 81 kwa pipa moja, pamoja na kuanzisha mkakati wa kuhifadhi akiba ya mafuta Strategic Oil Reserve ili kuiwezesha nchi kununua mafuta pindi bei zinaposhuka na kuyatumia pindi bei zinapopanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia ukuaji wa uchumi wa taifa, kamati inashauri masuala yafuatayo. Takwimu zinaonyesha kwamba sekta ya huduma zimekuwa kwa kasi ukilinganisha na sekta ya uzalishaji kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa serikali. Kamati inaishauri serikali kuwekeza uwiano sawa wa uwekezaji baina ya sekta ya huduma na sekta ya uzalishaji ili sekta ya uzalishaji nazo zikue kwa kasi na kuchochea ukuaji wa uchumi ili kufikia lengo la asilimia 8 hadi 10 kama ilivyotajwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025. Na serikali kuhakikisha kwamba inawekeza kikamilifu katika kukuza sekta zenye mchango mkubwa katika pato la taifa ikiwemo sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu deni la serikali, licha ya kwamba deni la serikali ni himilivu kwa muda mfupi, wakati na mrefu, kamati inaishauri serikali kufanya yafuatayo ili kuhakikisha deni hili linaendelea kuwa himilivu. Kuongeza wigo na ukusanyaji wa mapato ya ndani ili yawe na uwezo wa kugharamia deni. Ni vema serikali ikaelekeza katika miradi inayochochea kasi ya ukuaji wa uchumi na mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi ya kuwa himilivu na kutoa kipaumbele kwa mikopo yenye masharti nafuu na yenye masharti ya kati ili kupunguza mizigo na riba pamoja na muda mfupi wa neema ambao unaambatana na mikopo ya kibiashara. Hali ya umaskini na maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025 ilibainisha kwamba ili Tanzania iondokane na umaskini ni lazima uchumi ukue kwa asilimia 8 hadi asilimia 10. Kamati inaipongeza serikali kwa kuendelea kutekeleza sera, programu na miradi mbalimbali yenye lengo la kupunguza umaskini na kuchochea maendeleo ya watu. Hata hivyo, kamati inatoa ushauri kwa serikali kwa masuala yafuatayo. Sekta ya kilimo ina uhusiano mkubwa na hali ya umaskini nchini. Jumla ya watu milioni 28 sawa na asilimia 45.9 ya watu wote Tanzania wanajishughulisha na sekta ya kilimo. Kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba inakamilisha miradi yote ya kilimo kwa wakati ili kupunguza hali ya umaskini nchini. Kamati inashauri serikali kutenga bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/26 kwa ajili ya kufanya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya ili kupata takwimu ya hali ya umaskini nchini kwa kuangalia viashiria vyote 17. Na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, idadi ya watu ilikuwa milioni 66.74 na inakadiriwa kufika ifikapo mwaka 2035 idadi ya watu nchini itakuwa milioni 87.51. Kutokana na ongezeko hilo la watu asilimia 3.2 kila mwaka, ongezeko hili la idadi ya watu nchini haliendani na ukuaji wa uchumi. Kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba ongezeko la watu linaendana na ukuaji wa uchumi. Mapitio ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imefanya uchambuzi wa utekelezaji wa vipaumbele Vya mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano katika mwaka wa 2023/24 na utekelezaji katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2024/25. Miradi iliyofanyiwa uchambuzi ni miradi 17 inayolenga kuleta matokeo katika maeneo matano ya kipaumbele ya mpango wa tatu wa maendeleo. Maeneo hayo ni kama yanavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Uchambuzi na utekelezaji wa miradi. Ujenzi wa reli ya kisasa kwa kiwango cha kimataifa SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, uongozi ni kuonyesha njia. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataingia kwenye kumbukumbu za historia za nchi hii kama rais aliyezindua safari ya kwanza ya reli ya SGR ambayo hivi sasa Watanzania wananufaika nayo. Hakika kongole kwako Mheshimiwa Rais. Kamati imefanya chambuzi kuhusu utekelezaji wa mradi na inatoa ushauri ufuatao. Serikali itumie mpango wa kufadhili ujenzi wa reli ya SGR kwa kutumia ECGA, Export Credit Guarantee Agency, ili kukamilisha vipande vyote vilivyobaki kwa haraka, hususan vipande vya Uvinza, Malagarasi, Msongati na Kaliua, Mpanda mpaka Karema. Serikali itumie fursa ya uwepo wa sheria ya mfumo wa kukaribisha sekta binafsi kutumia miundombinu ya reli kwa makubaliano ya malipo open access ili kuvutia uwekezaji katika reli ya SGR, na pia kutenganisha usimamizi wa reli ya kisasa ya SGR na reli ya MGR na kufanya shirika la TRC kuwa shirika hodhi linalosimamia mashirika hayo mawili. Nne, ujenzi wa vituo vya reli uendane sambamba na ujenzi wa miundombinu ya kuziunganisha barabara ili kurahisisha usafiri wa abiria. Ununuzi wa meli, ujenzi wa bandari ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa kuwa na mkakati wa kukuza sekta ya uvuvi ili nchi inufaike na rasilimali za bahari kwa lengo la kukuza uchumi wa bluu. Baada ya uchambuzi wa kamati na ushauri ufuatao: ujenzi wa bandari ya uvuvi uende sambamba na kuweka mazingira ya biashara nyingine zinazoendana na bandari ya uvuvi kama vile maeneo ya kuchagulia na kuhifadhi na kuchakata samaki, kuwe na sorting area. Aidha, ujenzi wa bandari uendane sambamba na ujenzi wa miundombinu ya kanda maalum ya mauzo ya nje EPZ na SEZ ili kusaidia usindikaji wa mazao ya samaki na kuyauza nje ya nchi. Na pia Tafico isitegemee fedha za serikali pekee katika kununua meli na badala yake ishirikishe sekta binafsi kununua meli nyingi zaidi kwa kupitia mfumo wa ubia baina ya sekta binafsi na sekta za umma, yani public private partnership. Miundombinu ya nishati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua juhudi zilizofanywa na serikali katika kuongeza uzalishaji wa umeme nchini ikiwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Julius Nyerere ambalo hivi sasa linaingiza katika gridi ya taifa megawatt 1175 na hivyo kufanya uzalishaji wa umeme nchini kufikia megawatt 3113.35 sawa na ongezeko la asilimia 61. Uchambuzi wa mradi katika sekta ya nishati umebaini masuala yafuatayo ambayo kamati imeyatolea mapendekezo. Kamati inaishauri serikali kupitia shirika la TANESCO kutumia fursa ya uwekezaji kwa njia ya ubia ili kuwezesha miradi kama vile ya Ruhuji megawati 358 na Rumakali megawati 222 kuliko kusubiria fedha za bajeti pekee. Kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba miundombinu ya usambazaji wa umeme inaimarishwa ili kuimarisha upatikanaji wa umeme kwa wananchi. Hivi sasa Tanzania taifa lina ziada ya umeme wa megawati 606. Hata hivyo, ziada hiyo inaweza kuwa inatokana na wananchi wengi kutokuunganishwa kwenye gridi ya taifa na kutowafikia wananchi kutokana na ubovu wa miundombinu. Serikali iongeze vituo vya kujaza gesi katika jiji la Dar es Salaam na kuendelea na mradi wa usambazaji wa gesi kwa matumizi ya nyumbani na viwandani. Serikali iwekeze vyanzo vingine vya nishati kama nishati ya joto ardhi, geothermal, ili kuongeza kiwango cha nishati ya umeme. Serikali imarishe na kutekeleza miradi ya gridi imara ili kuboresha usafirishaji na usambazaji wa umeme. Upotevu wa umeme hivi sasa ni asilimia 16, ambayo ni kiwango cha juu cha upotevu na haikubaliki. Kimataifa ni asilimia 4 tu hadi asilimia 10. Hivyo ni wazi kwamba upotevu huu unaliongezea shirika la TANESCO hasara, jambo ambalo linaenda sambamba na umuhimu wa kuimarisha gridi ya umeme.
Tunaanza na Mheshimiwa Askofu Gwajima, ajiandae Mheshimiwa Mushashi.
Na pia kamati na ushauri serikali kuhakikisha wakandarasi wote wanaotekeleza miradi ya umeme vijijini wana uwezo wa kifedha ili kutekeleza miradi hiyo. Kamati imebaini kuwa wakandarasi wengi wa ndani wana uwezo mdogo wa kifedha na hivyo kuchelewesha utekelezaji wa miradi. Programu ya miradi ya kimkakati sekta ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imefanya uchambuzi na kubaini kuwa sekta ya ujenzi wa barabara inakabiliwa na changamoto zifuatazo: utekelezaji kutokuzingatia ujenzi wa barabara za kimkakati, kuanza ujenzi wa barabara nyingi kwa pamoja bila kuzingatia uwezo wa kifedha, malimbikizo ya madeni ya wakandarasi na kusababisha sehemu kubwa ya bajeti kutumika kulipa madeni ya miaka ya nyuma, uwezo mdogo wa kifedha wa wakandarasi wa ndani katika kushiriki kwenye ujenzi wa barabara unatokana na serikali kutokuwalipa madeni na hati za malipo kwa wakati, pamoja na riba kubwa za mikopo inayotozwa na taasisi za kifedha nchini. Ukosefu wa fedha za kutosha za kufanya ukarabati wa matengenezo ya barabara, barabara kujengwa chini ya kiwango na hivyo kuharibika ndani ya muda mfupi, barabara nyingi hujengwa kwa vipande na hivyo kutokamilika kwa wakati, barabara nyingi za vijijini zimejengwa kwa udongo na hivyo kuathirika na mvua za msimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaishauri serikali masuala yafuatayo. Serikali kutoa kipaumbele kwa ujenzi wa ukarabati wa barabara za kimkakati na zenye manufaa makubwa ya kiuchumi. Pia serikali kutenga fedha za kutosha kila mwaka kwa ajili ya kufanya ukarabati na matengenezo ya barabara kuu, barabara za mijini na barabara za vijijini. Pia serikali irejeshe utaratibu wa zamani wa kuwa na timu ya ukaguzi wa barabara mara kwa mara ili kurekebisha maeneo yanayoharibika ili kuzuia uharibifu mkubwa baadaye. Pia serikali kutoa kipaumbele cha kulipa madeni ya wakandarasi wa barabara kwa wakati. Serikali pia kuhakikisha inawasilisha fedha zinazotokana na vyanzo mahususi earmarked source kwa mfuko wa barabara kama vilivyokusanywa, na serikali kuhakikisha barabara zinajengwa kwa kuzingatia ubora na viwango vinavyokubalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya habari, mawasiliano, teknolojia ya habari, kamati inaishauri serikali mambo yafuatayo: kukamilisha mradi wa minara kwa wakati ili kuimarisha mawasiliano ya simu vijijini pamoja na kuongeza mtandao kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na kijamii.
Kuongeza matumizi ya teknolojia ya akili bandia, artificial intelligence au inajulikana kwa AI, katika taasisi za serikali, na serikali kushirikisha sekta binafsi kukamilisha ujenzi na usambazaji wa mkongo wa taifa ili kuongeza matumizi ya mtandao na kukuza uchumi wa kidijitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya kilimo, kamati imefanya uchambuzi na kubaini bajeti ya kilimo imeongezeka zaidi ya mara nne kutoka shilingi bilioni 294 kwa mwaka 2021/22 hadi kufikia shilingi trilioni 1.24 kwa mwaka 2023/24. Changamoto zinazoikabili sekta ya kilimo ni kama zinavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukabiliana na changamoto hizo, kamati inashauri serikali masuala yafuatayo. Serikali isimamie vyema mradi wa ujenzi wa mabwawa makubwa kwa ajili ya umwagiliaji na kuharakisha na kuhakikisha yanakamilika na kutumika ili kuwe na tija inayokusudiwa. Hivi sasa serikali ina jumla ya miradi ya mabwawa 18 na kati ya hayo yaliyokamilika ni mabwawa matatu tu. Pia serikali iendelee kutafuta masoko ya uhakika na yanayotabirika sambamba na kutafuta ithibati kwa mazao yanayohitaji ithibati ili yauzwe nje ya nchi. Serikali iongeze uzalishaji wa pembejeo bora za kilimo ili kuongeza tija na uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile ni vyema serikali ikafanya tathmini ya ongezeko la bajeti ya kilimo ya miaka miwili iliyopita ili kubaini mchango wa bajeti iliyoongezeka katika sekta katika kukuza uchumi. Mheshimiwa Spika, kwenye sekta ya utalii sote tunakumbuka juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutangaza utalii kupitia filamu ya The Royal Tour. Hakika matunda yake yameonekana. Narudia tena, hongera sana Mheshimiwa Rais. Kamati imefanya uchambuzi na kubaini kwamba kiwango cha mchango wa sekta ya utalii kwa kuliingizia taifa fedha za kigeni ulifikia asilimia 25 ikilinganishwa na lengo la asilimia 27 ifikapo mwaka 2025-26, na idadi ya watalii imeongezeka kufikia watalii karibu milioni 3,800,000. Kati ya watalii hao, watalii wa ndani walikuwa ni milioni 1,976,000 na wageni wa nje walikuwa ni milioni 1,808,000 kwa mwaka 2023-24 ikilinganishwa na lengo la watalii milioni 5 ifikapo 2025-26. Aidha, changamoto zinazoikabili sekta ya utalii ni kama zinavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia changamoto hizo, kamati inashauri serikali masuala yafuatayo: kujenga na kukarabati miundombinu ya msingi katika hifadhi, mbuga na mapori tengefu, kuwekeza na kuendeleza maeneo ya kanda ya kusini, kutenga bajeti ili kutangaza maeneo ya vivutio vipya vya utalii kama vile utalii wa kitamaduni, utalii wa mazingira, utalii wa fukwe, utalii wa afya, utalii wa michezo na utalii wa mikutano, na pia kuiongezea Bodi ya Utalii Tanzania TTB ili iweze kutangaza fursa na vivutio vya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwenye sekta ya diplomasia ya uchumi, kamati imefanya uchambuzi wa msingi ya dhana ya diplomasia ya uchumi ili kubaini endapo Tanzania imepiga hatua katika utekelezaji wake. Misingi ya sekta ya diplomasia ya uchumi ni pamoja na Ni pamoja misingi ya sekta ya diplomasia pamoja na changamoto ni kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia changamoto hizo, kamati ina ushauri ufuatao. Serikali ianzishe mfumo wa kupima na kutathmini utendaji kazi wa mabalozi wetu kwa kutumia kigezo cha nchi wanazoziwakilisha. Pia mabalozi kuwa na utaratibu wa kutangaza fursa za ajira kwa Watanzania na masoko ya kimkakati katika nchi wanazotuwakilisha. Na pia serikali kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya uendeshaji, ukarabati, ujenzi na miundombinu ya balozi, kuboresha, kuimarisha mfumo wa kusajili diaspora na sehemu aliyopo, na Benki Kuu kuweka vigezo vya mifumo rahisi ya kutuma fedha nchini ili kurahisisha zoezi la ufanyaji malipo kwa hawa wananchi wetu wanaoishi nje ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwenye sekta ya elimu na maendeleo ya ujuzi, kamati inatambua jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali ili kukuza sekta ya elimu kwa kuajiri jumla ya walimu 37,879 kwa kipindi cha miaka minne. Hata hivyo, bado sekta hii inakabiliwa na changamoto zifuatazo: uhaba wa walimu katika shule za sekondari na msingi kulingana na viwango vya kimataifa vinavyoelekeza uwiano wa mwalimu mmoja kufundisha wanafunzi 45. Uhaba wa vitendea kazi kwa kufundishia na kujifunzia. Changamoto ya miundombinu mashuleni kama vile madarasa, mabweni, vyoo na maabara, hasa kwa shule zile zilizojengwa miaka mingi iliyopita. Wataalamu wanaozalishwa na mfumo wa elimu kutoendana na mahitaji ya soko la ajira. Matumizi madogo ya teknolojia ya kisasa katika ufundishaji, online platforms, ili kukabiliana na tatizo la uhaba wa walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia changamoto hizo, kamati inaishauri serikali masuala yafuatayo: kuajiri walimu wa kutosha katika ngazi zote pamoja na kutenga bajeti kwa ajili ya vitendea kazi pamoja na maabara za kisasa, kutoa elimu ili kukidhi mahitaji halisi ya soko la ajira, kuimarisha miundombinu ya kujifunza na kujifunzia kwa vyuo vya ufundi na vyuo vya kati kama VETA na SIDO, kuanzisha kozi fupi za ufundi na mafunzo ya amali kama vile simu, useremala, ujenzi na umeme, kuharakisha utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu ambao unajumuisha fani na masuala mbalimbali, mfano useremala, uwashi, ushonaji, umeme, ufugaji wa kuku, ufugaji wa samaki na mifugo mingine kwa njia za kisasa, na serikali ianze kutumia madarasa janja ili kupunguza changamoto ya uhaba wa walimu katika mafunzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya afya, kamati imefanya uchambuzi na kubaini kuwa sekta hii ina changamoto zifuatazo: uhaba wa wataalamu wa afya, vifaa tiba na madawa katika maeneo ya vijijini, ukosefu wa miundombinu ya msingi kama umeme na maji katika vituo vya afya, ukosefu wa huduma za msingi, uhaba wa vifaa tiba na madawa katika vituo vya afya, zahanati na hospitali za wilaya, uwepo wa madeni ya washitiri na wazabuni, na pia wananchi wengi kushindwa kumudu gharama za matibabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaishauri serikali kuongeza idadi ya wataalamu wa afya, kujenga nyumba za madaktari, kuongeza vifaa tiba pamoja na kutoa huduma bora za afya kwa wananchi. Aidha, mchakato wa bima ya afya kwa wote uanze ili kuwapa wananchi matibabu nafuu. Ugharamiaji wa mpango wa maendeleo kwa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2025/26 serikali imepanga kutumia shilingi trilioni 16.32 kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo, sawa na asilimia 29.89 ya bajeti yote ya mwaka wa 2025/26, ambapo imeshuka ikilinganishwa na asilimia 32.32 ya bajeti ya maendeleo ya mwaka huu tunaoendelea nao. Aidha, bajeti ya maendeleo imeongezeka kutoka shilingi trilioni 15.33 ya mwaka 2024/25 hadi kufikia trilioni 16.46 kwa mwaka 2025/26, sawa na ongezeko la asilimia 7.44 ambazo ni trilioni 1.14. Jedwali namba 8 linaonyesha asilimia ya bajeti maendeleo serikali kwa mwaka 2025/26. Maeneo ya kipaumbele kwa mwaka 25/26. Uzalishaji viwandani. Kwa mwaka 2025 mpango wa sekta ya uzalishaji viwandani katika pato ulikuwa asilimia 7, ikiwa ni chini ya lengo la asilimia 12 ifikapo 2026. Kamati inaishauri masuala yafuatayo: kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini ili kuvutia uwekezaji, serikali kupitia viashiria vya kiushindani vya kimataifa ili iweze kutambua viashiria ambavyo Tanzania havifanyi vizuri, serikali kuvilinda viwanda vilivyopo kwenye EPZ, serikali kurejea mpango wa Roadmap for Improvement of Business Environment in Tanzania ili kuendelea kujipima kuboresha mazingira ya biashara, na serikali kuharakisha majadiliano ya mikataba ya uwekezaji hasa kwenye mradi wa LNG na mradi wa Mchuchuma na Liganga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya fedha, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa tangu kutungwa kwa sheria ndogo za sura 407 kumekuwa na usimamizi hafifu wa utekelezaji wa sheria hiyo na kusababisha matatizo makubwa katika jamii. Hivyo kamati inaitaka serikali kuhakikisha kwamba inasimamia masharti ya sheria ya sekta ndogo ya fedha kuwa ni jambo la kipaumbele ili kupunguza malalamiko toka kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa sheria ya Benki Kuu inaipa mamlaka taasisi hiyo kufanya mapitio gharama za huduma za kibenki, kamati inaishauri serikali kupitia taasisi hiyo kufanya mapitio ya gharama za uendeshaji wa benki za kibiashara ili kubaini sababu za gharama za uendeshaji wa benki, ili kubaini sababu za vihatarishi vinavyosababisha tozo za huduma za kibenki pamoja na riba za mikopo kuendelea kuwa juu nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu uendeshaji wa miradi ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na changamoto zilizoikumba sekta ya maji, kamati inashauri yafuatayo: kufanya tathmini ya upatikanaji wa maji nchini kuanzia ngazi ya vijiji, kata na tarafa. Pia kamati inashauri serikali kuweka mikakati ya kuendeleza miundombinu ya maji safi sambamba na miundombinu ya maji taka, na pia kulipa madeni ya wakandarasi na wazabuni hadi Juni 2024 yalikuwa na thamani ya shilingi bilioni 415, kuwasilisha fedha za mfuko wa maji kama zilivyokusanywa kutoka kwenye chanzo, na pia kuhakikisha mitambo ya kuchimba mabwawa na visima zinapata fedha kutosha za kuendesha shughuli zao, na kuhakikisha miradi ya maji inatekelezwa na wakandarasi wenye uwezo. Makadirio ya bajeti 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2025/26 serikali inakusudia kukusanya shilingi trilioni 55.06 sawa na ongezeko la asilimia 11.58 ili ambazo ni shilingi trilioni 5.72 ukilinganishwa na bajeti ya mwaka ulio huu ambao tunautekeleza sasa hivi. Mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba mapato ya ndani yanayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA pamoja na maduhuli ya wizara, idara na wakala pamoja na mapato ya msajili wa hazina yanatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 12.57 sawa na shilingi trilioni 4.351. Aidha, mikopo kwa ajili ya kudumisha deni la ndani rollover Malipo yameshuka kwa asilimia 17.32 kutokana na kupungua kwa kiasi kitakacholipwa au kwa inaitwa redemption profile ambazo ziko kwenye jedwali namba 9 linaloonyesha makadirio ya bajeti ya serikali kwa mwaka huo. Usimamizi wa vihatarishi, madeni ya wazabuni, wakandarasi na watoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba hadi Juni 2023 jumla ya madeni yaliyohakikiwa shilingi bilioni 3299 na kiasi cha madeni ambayo hayajahakikiwa ni shilingi bilioni 64.72. Hata hivyo, serikali haijabainisha endapo madeni ya wazabuni, wakandarasi na watoa huduma ni kihatarishi. Kihatarishi hiki kinaweza kisikidhi tafsiri sahihi ya kihatarishi, ila kinaathiri utekelezaji wa bajeti ya serikali kila mwaka. Mfano, sekta ya barabara, maji, kilimo na mifugo imekuwa vigumu kutekeleza miradi mipya kwa sababu ya madeni haya. Mwaka 2023 serikali kupitia Katibu Mkuu wa Hazina ilitoa waraka ujulikanao kama The Treasury Circular Number 2 of 2022-23 on Government Domestic Expenditure Arrears and Other Outstanding Obligations kwa lengo la kuendeleza, kusimamia na kutekeleza mkakati wa kudhibiti na kuzuia malimbikizo ya madeni. Hata hivyo, kamati imebaini kwamba waraka huu haujaweza kudhibiti malimbikizo ya madeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya maeneo muhimu yanayopaswa kuzingatiwa na maafisa masuhuli wakati wa upangaji wa bajeti ni pamoja na kutenga bajeti ya ulipaji wa madeni kwa kuzingatia umri wa madeni na kutoa kipaumbele kwa madeni yenye riba na adhabu. Hivyo kamati na ushauri mwongozo huu uweke wazi kiasi ambacho kitatengwa na serikali kwa ajili ya kulipa madeni ya wakandarasi na wazabuni wa ndani. Maoni ya jumla kuhusu mwongozo wa mpango na bajeti kwa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati umebaini masuala mbalimbali kama ifuatavyo. Ratiba ya maandalizi ya mpango wa bajeti. Kwa mujibu wa ratiba ya mpango, serikali inawaelekeza maafisa masuhuli kuandaa mpango wa bajeti ya muda wa kati MTF ya mwongozo huu kuidhinishwa. Aidha, vitabu vya MTF viwasilishwe Tume ya Mipango na Wizara ya Fedha. Hata hivyo, uzoefu unaonyesha ukomo wa bajeti wa mafungu huwasilishwa kati ya mwezi Januari hadi Februari kwa maafisa masuhuli na kuwasilisha randama ifikapo tarehe 10 Machi. Muda huo ni mchache kwa maafisa masuhuli kufanya marekebisho kulingana na ukomo wa bajeti, hasa pale wanapopaswa kupunguza bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri serikali kuhakikisha ukomo wa bajeti kwa mafungu uendane sambamba na uidhinishwaji wa mwongozo wa bajeti ili kuwapa maafisa masuhuli nafasi ya kuandaa bajeti inayoendana na ukomo wa bajeti. Vile vile, kwa mahitaji maalum yanayohitaji nyongeza ya bajeti, maombi hayo yafanyike mapema. Kamati inapendekeza kufanya mabadiliko kwenye ratiba kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mkakati wa kuongeza fedha za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na changamoto ya upungufu wa fedha za kigeni, serikali imependekeza kwa maafisa masuhuli kuingia mikataba yote ya manunuzi kwa kutumia shilingi ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, pendekezo hilo lina nia njema, ila utekelezaji wake una kasoro kwa sababu ya kushuka na kupanda kwa thamani ya shilingi. Ili pendekezo hili litekelezwe, kamati inashauri serikali kwa mikataba inayohusu ununuzi wa bidhaa na huduma ndani ya Tanzania itumike shilingi, na kwa mikataba inayohusisha ununuzi wa bidhaa nje ya Tanzania zitumike fedha za kigeni ili kuepusha hasara za pande zote. Vile vile, namna nyingine ya kuondokana na changamoto hii ni serikali kuruhusu mikataba iwe na kipengele cha kufanya mabadiliko ya kiwango cha kubadilisha fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Maelekezo mahususi kwa mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo unaelekeza kutenga bajeti kwa ajili ya kukamilisha miradi viporo, hususan maboma yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi. Aidha, jukumu hili limekuwa linatekelezwa kwa kasi ndogo kutokana na ufinyu wa bajeti za serikali za mitaa. Hata hivyo, mwezi Machi 2024 mahitaji ya ujenzi wa ukamilishaji wa maboma ya zahanati, vituo vya afya na maabara na madarasa yaliyokuwepo ni shilingi bilioni 267.66. Kiasi hicho cha fedha ni kikubwa kwa serikali za mitaa kukitenga kwa mapato ya ndani. Itakumbukwa kwamba katika mwaka wa fedha 2023/24 jambo hili lilijadiliwa katika kikao chako cha kamati ya uongozi, ambapo serikali iliahidi kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma hayo licha ya ahadi ya serikali. Mwongozo unaelekeza mamlaka za serikali za mitaa kutenga fedha kutoka mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba itachukua takribani miaka 9 na miezi 3 kwa serikali za mitaa kukamilisha maboma kulingana na bajeti wanazotenga kila mwaka. Hivyo kamati inaitaka serikali kutenga fedha kupitia ruzuku ya maendeleo, General Purpose Grant GPG, inayotegemea kurejeshwa kwa mwaka wa fedha unaokuja. Mazingira ya tabia nchi na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini Tanzania haipati fedha kutoka mifuko ya kimataifa ya kupambana na uharibifu wa mazingira kwenda kwenye mfuko wa taifa wa mazingira kutokana na sababu zifuatazo. Bodi ya mfuko huo ni bodi ya ushauri, sio bodi ya uendeshaji. Pia mfuko huo uko chini ya idara iliyoko katika ofisi ya makamu wa rais mazingira na si chini ya mamlaka au wakala. Fedha za mfuko hujumuishwa kwenye bajeti ya mfuko mkuu na hivyo kutokuwa na uhakika kwamba zitaelekezwa kwenye shughuli za mazingira. Mfuko kutokuwa na chanzo cha fedha cha uhakika na pia mfuko kutokuwa na watumishi wa kutosha kutokana na muundo wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaitaka serikali kufanya mapitio ya muundo wa usimamizi wa mfuko pamoja na kutafuta chanzo kwa ajili ya mfuko wa mazingira, kwa sababu athari za mazingira sio kihatarishi tena, bali imekuwa ni janga. Serikali ione haja ya kutenga walau 1% ya mapato yanayotokana na biashara hewa ukaa, carbon credit, ili yaelekezwe kwenye mfuko wa mazingira. Maoni ya jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mfumo wa usimamizi wa kodi uwe na ufanisi, unatakiwa kuepushwa masuala makuu matatu. La kwanza ni kuondoa ugumu wa kulipa kodi, na la pili ni kuepusha matumizi ya fedha taslimu katika kulipa kodi, na la tatu ni kuondoa mwingiliano kati ya mlipa kodi na mkusanya kodi. Njia pekee inayoweza kuleta matokeo haraka ni matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Kamati inatambua kwamba mamlaka ya mapato imekuwa ikiendeleza ujenzi wa matumizi ya mifumo kama vile e-filing, IDRAS, iTax, ETS na TANSIS. Hata hivyo, kamati imebaini mamlaka inahitaji shilingi bilioni 400 kwa ajili ya kukamilisha mifumo. Katika kipindi cha miaka 3, serikali imekuwa haitengi bajeti ya kutosha ili kukamilisha zoezi hilo. Hivyo kamati inaitaka serikali kuhakikisha kwamba katika mwaka wa fedha 2025/26 suala la kukamilisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato linapewa kipaumbele na ili kuongeza mapato ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, midaki au luggage scanners katika mipaka yetu hasa mizigo imekuwa ni changamoto kubwa, pamoja na athari za kiusalama zinazoweza kujitokeza kutokana na kukosekana midaki. Kukosekana kwa vifaa hivyo kumesababisha maafisa forodha kulazimika kukagua mizigo kwa kufungua na kuangalia, hali ambayo inakutanisha walipa kodi na kufanya majadiliano na hivyo kufungua changamoto ya utawala bora. Hivyo kamati inaitaka serikali kuhakikisha kwamba katika mwaka wa fedha 2025/26 ni lazima serikali itenge bajeti kwa ajili ya ununuzi wa midaki ya mizigo.
Kupunguza matumizi yasiyo lazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muda sasa serikali imekuwa ikitabainisha dhamira yake ya kupunguza matumizi ya serikali yasiyo ya lazima. Hata hivyo, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba hakuna maelekezo yoyote mahususi kwa maafisa masuuli ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Hivyo kamati inaishauri serikali kuunda timu ya Wizara ya Fedha, timu chini ya Wizara ya Fedha itakayohusisha wataalamu kutoka Ofisi ya Mkaguzi, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, Tume ya Mipango, Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wizara, idara na mamlaka yoyote kadri itakavyoonekana inafaa, ili kupitia matumizi ya serikali na kutoa mapendekezo ni matumizi yapi yanaweza kupunguzwa bila kuathiri utendaji kazi wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mpango huu ni wa mwisho katika mfululizo wa mipango ya miaka mitano na tunaenda sasa kuwa na mpango wa kwanza wa dira inayotarajiwa ya mwaka 2050. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaenda kutengeneza historia nyingine, na hii ni historia ya kuliongoza taifa katika kuandaa dira ya miaka mitano ijayo. Hii ni historia nyingine anaenda kuiandika Mheshimiwa Rais. Hongera sana. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kukupongeza kwa namna unavyoiwakilisha Tanzania kwenye medani za kitaifa, kimataifa, hasa ukiwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Hakika umethibitisha uwezo wako kwa taifa na kimataifa katika kusimamia shughuli za kibunge. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge na naibu spika, kwa ushirikiano wake na kamati katika kipindi chote cha utendaji kazi wake. Vile vile nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge naibu waziri mkuu, kwa namna wanavyosimamia utendaji kazi wa serikali. Haya mafanikio yote tuliyoyasema ni sehemu ya utendaji wao wa kazi, na wao wameonyesha alama kubwa katika haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, mbunge, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, mbunge, Waziri wa Fedha, pamoja na Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, mbunge, Naibu Waziri wa Fedha, kwa ushirikiano wao na kamati. Aidha, kamati inampongeza Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, mbunge na Naibu Waziri Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri na pia kwa ushiriki wake kwenye mchakato wa kamati yetu. Kamati inawashukuru Dr. Taus Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Bi Jennifer Omolo, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, Dr. Milanzi, Kaimu Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango, pamoja na watendaji wa Tume ya Mpango na Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na kamati wakati wa majadiliano ya mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya mwaka 2025-26 pamoja na mwongozo wa uandaaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka 2025-26. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwapongeza wajumbe wa kamati wakiongozwa na Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe, mbunge wa Kibiti, makamu mwenyekiti wa kamati, kwa umahiri na ushirikiano wao wa kuchambua mpango na mwongozo wa kuboresha hadi kufikia hatua hii. Naomba kuwatambua wajumbe hao kama majina yao yanavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee ninamshukuru pia ndugu Baraka Ildephonse Leonard, Katibu wa Bunge, kwa niaba ya watumishi wake wote Kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Waheshimiwa wabunge, hii mwenyekiti.